Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni robo ya kwanza ya mwaka wa 2025. Upendo na haki ya Mungu. Katika mfululizo wa masomo haya leo tunaenda kuliangazia somo la saba ambayo ni mwanzo kabisa wa juma hili la saba la robo hii ya kwanza ya mwaka wa 2025. Somo la saba linasema tatizo la uovu. Hii ni Februari 8 hadi 14 na hii ni Sabato mchana. Somo la juma hili litapatikana katika kitabu cha Ayubu 30:26, Mathayo 27:46, Ayubu 38 ya kwanza hadi 12, Zaburi ya 73, Mwanzo sura ya pili ya 16 na 17 na Ufunuo 21 ya 3 na ya 4. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Ufunuo 21 ya 4, nalo linasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Huenda tatizo kubwa zaidi linaloukabili Ukristo ni tatizo la uovu, jinsi ya kupatanisha ukweli kwamba Mungu ni mwema kabisa na mwenye upendo na uhalisi wa uovu katika ulimwengu huu. Kwa ufupi, ikiwa Mungu ni mwema na mwenye uweza wote, kwa nini kuna uovu mwingi sana pia? Hili si tatizo la kitaaluma tu, bali ni jambo ambalo linasumbua sana watu wengi na linalowazuia wengine kumjua na kumpenda Mungu. Kwa akili za watu wengi, chimbuko la dhambi pamoja na sababu ya kuwepo kwake ni jambo linalotatanisha sana. Wanaona kazi ya uovu na matokeo yake ya kutisha, ya huzuni na taabu, na wanahoji ni kwa jinsi gani haya yote yaweza kuwepo chini ya utawala wa Mungu ambaye hana kikomo katika hekima, nguvu na upendo. Hapa kuna siri ambayo hawana maelezo yake. Ellen G. White, Pambano Kuu, ukurasa wa 406. Wakanamungu wengi hutambua tatizo la uovu kama sababu ya wao kuwa wakanamungu. Lakini kama tutakavyoona katika juma hili na katika majuma yanayokuja, Mungu wa Biblia ni mwema kabisa na tunaweza kumtumaini hata licha ya uovu unaoathiri ulimwengu wetu ulioanguka. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Februari 15. Jumapili utajifunza mada inayosema Ee Bwana, hata lini? Jumatatu, kuna mambo mengi tusiyoyajua. Jumanne, muumini wa Mungu mwenye shaka. Jumatano, kinga ya uhuru wa kuchagua. Alhamis, upendo na uovu. Katika siku ya Ijumaa tutajifunza zaidi. Kumbuka hii ni juma la saba katika robo hii ya kwanza ya mwaka wa 2025. Juma tutakalojifunza mada isemayo tatizo la uovu. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina.